Ambaye hakumwamini Mungu alifanya sanamu kwa dhahabu ili kuliabudu. Kaamuru maamiri na manaibu maliwali wote na makadhi na watunza hazina na mawaziri wote na mawakili na wakuu wa wilaya zote ili kufika kwenye uzinduzi wa ile sanamu yake.
Wengi leo ni kama Nebukadneza, hawamwamini Mungu, wamejiwekea sanamu kwenye mali walizo nazo, wamemsahau Mungu Mwenyezi ni muweza yote, wanamkumbuka wakati wa shida na matatizo mengi. Hebu tujirekebishe Wakristo, tumjue Muumba wetu. Wengi leo ni kama Nebukadneza, hawamwamini Mungu, wamejiwekea sanamu kwenye mali walizo nazo, wamemsahau Mungu Mwenyezi ni muweza yote.
Ndugu mtazamaji, na kukaribisha tena jioni hii ya leo, masaa mazuri kama haya. Tuendelee na kipindi chetu cha mafundisho ya Biblia juu ya unabii. Na kabla ya kuanza, hebu na tuweze kuamini na kuomba. Tunaomba. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, imekupendeza jioni hii ya leo kutuongoza ili tuweze kujua na kujifundisha maneno ya Biblia kwenye unabii. Kwa pamoja nami na mtazamaji na msikilizaji, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwombezi wetu. Amen. Leo hii tutaendelea na kujifundisha masuala ya unabii. Na kama tulivyokuwa tumetangulia, tulisoma katika kitabu cha Danieli sura ya 2. Na tunapoendelea tena katika siku hii ya leo, tutaendelea na kitabu hicho cha Danieli sura ya 2, ambapo moja kwa moja itatuingiza katika sura yake ya 7. Na nitakuwa pamoja nawe na nataraji ya kwamba popote tutakapokuwa tukinasikiza na kutazama mafundisho haya ya unabii, utaenenda pamoja nami, utasoma Biblia yako, utatafuta daftari yako, utaandika mahali ambapo unaweza kuandika, kwa sababu ni unabii wa Biblia. Sio mambo yangu, yatakuwa ni maneno yenyewe ya Biblia kama Mungu atakavyokuwa ametujalia. Tunaenda moja kwa moja, angalau tujikumbushe vile Mungu anavyotaka tujue. Swali la kwanza tunajiuliza, je, Mungu ananena nasi kwa njia gani siku hizi? Na je, naweza kusoma unabii na kujua historia ya dunia? Ndiyo, Mungu anataka tuweze kujua unabii, Mungu anataka tuweze kufahamu unabii. Ndiposa katika Biblia hajatuacha katika giza, hajatuacha katika giza tororo ama katika njia panda, lakini Mungu mwenyewe ametufunulia kila kitu katika Roho wake Mtakatifu. Nikitumai na kutarajia ya kwamba tunapokuwa tukiendelea, utanukuu mafungu haya. Ukiwa na swali, ukiwa na jambo lolote ungetaka kuweza kufahamu, utarusha kwenye comment yako pale chini. Utaweza kulike video hii, utaweza kusubscribe pia kwenye YouTube, na Mungu aweze kukubariki. Naanza kusoma pamoja naye katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ya 29 aya ya 29. Kumbukumbu la Torati 29 aya yake ya 29. Ninaweza kusoma pamoja nawe Kumbukumbu la Torati 29 29. Biblia inatuambia ya kwamba mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii. Kwa hivyo Mungu, mambo ambayo ni ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini yale ambayo tumefunuliwa ni yetu na watoto wetu. Kwa hivyo, kwa sababu Biblia tumepatiwa ili iweze kuwa ndio kigezo cha maisha yetu, iweze kuwa ndio taa na nuru katika maisha yetu. Kwa hivyo mambo haya hayajafichika, yamefunuliwa kwenye Biblia. Ni wajibu wangu na wewe tuweze kusoma na tukagundua ya kwamba mambo haya ni yale ambayo Mungu ametutayarishia mimi na wewe na pia na watoto wetu. Kwa hivyo tutaenda moja kwa moja tujiulize, je, unabii wa Biblia ni kitu ambacho kinaweza kueleweka? Na je, tunaweza kufahamu matukio ya siku za mwisho, ama tunaweza kufahamu historia ya mwisho wa dunia kwa kufuata mambo ya kiunabii? Twende moja kwa moja na nitakupeleka katika mafundisho haya ya Biblia, Na Mungu atakuwa pamoja nasi katika kipindi kilichosalia. Ikiwa labda ulikikosa kipindi cha pili cha mafundisho ya unabii, utaingia kwenye YouTube, nenda pale, andika Unabii wa Biblia sehemu ya pili, utapata mafundisho, na kama introduction utaipata katika sehemu ya kwanza. Tukiwa leo ni sehemu ya tatu, nitakupeleka mambo tuliyomalizia ambayo ilikuwa ni ndoto ya mfalme Nebukadreza. Na tuliona na tukamalizia katika kitabu cha Danieli 2 aya yake ya 32 mpaka 34. Na Biblia inasema, na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu safi, kifua chake na mikono yake ni ya fedha, tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba, miguu yake ni ya chuma, na nyayo za miguu yake ni nusu ya chuma na nusu ya udongo. Nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe hilo likaipiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo, likaivunja vipande vipande. Kwa hivyo tulimalizia hapo, tukaona ndoto hiyo ya Nebukadreza na tukaona sanamu kubwa ya ajabu. Sanamu ile ambayo iliotwa na Nebukadreza ni Mungu alikuwa anamfungulia historia, anajaribu kumfunulia Nebukadreza historia ya siku za mwisho. Na historia hii ilikuwa inaonyesha juu ya mataifa manne yatakayomiliki katika dunia. Taifa la kwanza ikiwa ni taifa la kichwa cha dhahabu safi iliyokuwa ni taifa la Babeli, na chini ya Nebukadreza iliyotawala kuanzia mwaka wa 605 kabla ya Yesu Kristo mpaka mwaka wa 531 kabla ya kuzaliwa Kristo, ama BC, before Christ. Tukaona pia katika sehemu ya pili ya mikono ya fedha, tukaona ya kwamba ni mikono ya ndoto ya Nebukadreza ambayo ilikuwa ni ufalme wa pili, ulikuwa ni Wamedi na Waajemi, ulikuwa unaongozwa na Darius na Cyrus the Great katika mwaka wa 531 mpaka mwaka wa 331 BC kabla ya kuzaliwa Kristo. Tukaona pia kiuno cha shaba, kiuno cha shaba ambayo ni ufalme wa tatu uliotawala dunia na ulianza mwaka wa 331 BC mpaka mwaka wa 168 kabla ya Yesu Kristo kuzaliwa ama BC. Tunapoendelea katika sehemu ya ndoto hiyo ya Nebukadneza, tukaona miguu ya chuma. Miguu ya chuma ni utawala wa Kirumi uliotawala chini ya Warumi kuanzia mwaka wa 168 kabla ya kuzaliwa Kristo ama BC mpaka Kristo akazaliwa mpaka akapaa mbinguni mwaka wa mitume mwaka wa 476 AD ama Anno Domini. Na baada ya falme hiyo ya miguu ya chuma, miguu hiyo ya chuma ikagawanyika ikakuwa ni miguu yaliyochanganyika chuma nusu na udongo nusu. Na tulipoangalia vizuri tukagundua kabisa huo ni ufalme wa Uropa zilizogawanyika zikawa ni falme 10 za Uropa. Na falme hizi za Uropa tukaona ilianza mwaka wa 476 baada ya Kristo kupaa ama Anno Domini mpaka mwaka tuliokuwa sasa wa 2021 na unazidi kuendelea. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni ufalme ambao ama falme nne za tawala za dunia, na Rumi ikagawanyika ikawa mataifa ya Roma ya Uropa, samahani, na mataifa hayo yote tunaona ya kwamba yalikuwa ni katika ndoto ya Nebukadreza katika sura ya pili ya Danieli. Na tunapomalizia sehemu hiyo ya unabii tunagundua katika Danieli 2:44, baada ya tawala hizi zote za dunia kutawala, ni nini kitakachofuatia? Danieli 2:44 ina wazo hili. Biblia inasema, na katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme wake ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali utavunja falme hizi zote vipande na kuziharibu, nao utasimama milele na milele. Biblia inatuambia kwamba baada ya falme hizi za dunia kutoweka, ambazo ulianza na Danieli na Nebukadreza katika sanamu ya Nebukadreza, Danieli 2, Nebukadreza akaanza kutawala Babeli. Baada ya kuanguka Babeli, Wamedi na Waajemi, Medians and the Persians, wakatawala dunia katika nyakati zake. Baada ya hiyo, Alexander the Great katika Ufalme wa tatu wa Yunani akaamka akatawala dunia. Baada ya muda wake kuisha, Warumi wakaanza kutawala dunia nzima. Na si Warumi tu, Warumi walitawala mpaka ufalme huo wa Warumi ukagawanyika ukawa katika sehemu 10 ambayo ni mataifa ya Europa. Na utagundua kwamba mataifa ya Europa mpaka sasa hivi yamegawanyika yakabaki mataifa 7 ambayo watu wengi wanaifahamu kama G7. Lakini hata hivyo tutagundua baada ya sisi kuhama na kwenda katika kitabu cha Danieli 7, tutagundua ya kwamba falme hizo tatu zilienda wapi. Lakini tu ni kupitisha muktasari wa mambo ambayo tayari tumeshayasoma katika kitabu cha Danieli 2. Utagundua Nebukadreza aliota ndoto, akaona sanamu kubwa ya ajabu ambayo ni Danieli 2, na sanamu hiyo ilikuwa ni kichwa cha dhahabu, kichwa cha dhahabu safi cha Babeli. Baada ya hiyo mikono ya shaba iliyowakilisha Wamedi na Wajemi, mikono ya fedha, alafu kiuno cha shaba. Baada ya kiuno cha shaba ikawa ni miguu ya chuma, na baada ya miguu ya chuma ikawa ni miguu ya udongo uliochanganyika. Na sanamu ile Danieli akaona jiwe limechongwa kutoka milimani pasipo msaada wa mtu, ikaja ikagonga sanamu ile kwenye miguu, sanamu ile ikavunjika vunjika, alafu jiwe likaanza kutawala dunia. Jiwe lile likakuwa kubwa na likakuwa kubwa zaidi, ikaijaza dunia yote. Hii ni ufalme wake Yesu Kristo, atakuja kutawala dunia nzima, na wafalme wa dunia hii watakuwa wameondolewa na watakuwa wameisha. Kwa hivyo itakuwa ni jukumu langu, jukumu lako, tujitayarishe Yesu Kristo anaporudi tuweze kuwa tayari kumlaki mawinguni. Hata hivyo tunasonga leo, wakati Mungu sasa anataka kuongea na sisi, anataka kuongea na wewe, anataka kuongea nami katika kitabu cha Danieli 2. Na Danieli 2 Mungu anazungumza katika Danieli 2, anarudia vivyo hivyo katika kitabu cha Danieli sura ya 7. So moja kwa moja tutaenda sasa katika mafundisho na mfululizo wa mafundisho kama sehemu 2, 3, 4 hivi, tukijadili kitabu cha Danieli sura yake ya 7. Kwa hivyo vipindi vitakavyosalia kama vipindi vitatu vinne hivi nitakuwa nikiongea katika kitabu cha Danieli sura ya 7. Kwa hivyo twende katika introduction yetu ya Danieli sura ya 7, utagundua kwamba kama vile Nebukadreza alivyoota katika falme zitakazotawala dunia, falme 4, na ufalme wa 4 unagawanyika unakuwa nusu udongo na nusu chuma. Ufalme wa 4 unagawanyika na inatokea sehemu 10 za ufalme za dunia hii. Moja kwa moja tutaenda katika kitabu cha Danieli sasa sura yake ya 7, tuangalie Mungu anasema nini. Katika kitabu cha Danieli 7 inasema hivi, Danieli 7 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli sasa nabii wa Mungu aliona ndoto na maono ya kichwa chake kitandani mwake. Basi akaiandika ndoto, akatoa habari ya jumla ya mambo haya. Danieli akanena akasema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku, na tazama, hizo pepo nne za mbingu zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa. Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali. Utagundua mtazamaji wangu ya kwamba katika introduction ya mfululizo wa mafundisho haya ya unabii ya Biblia, nilianza kuleta tafsiri ya maneno ya unabii kupitia kwa maandiko. Haikuwa tafsiri yangu, ila ilikuwa ni maandiko matakatifu. Na leo hii ninapokuleta katika Danieli sura ya 7, bado nitakuletea mafumbo haya, alafu tutayaeleza, alafu utaweza kuelewa ya kwamba kumbe unabii wa Biblia ni kitu kinachoeleweka vizuri sana. Kwa hivyo tumeona hapa Danieli aliona katika maono ya ndoto ya usiku na akaona wanyama wakubwa wanne waliotokea duniani. Itabidi sasa tuende katika mstari huo wa 4, 5 na 6 tukiendelea tuone Danieli aliona wanyama wa aina mbalimbali wanaotoka baharini, wa kwanza, wa pili, wa tatu na kisha wa nne. Tutaenda moja kwa moja sasa katika kitabu cha Danieli sura ya 7, samahani, aya yake ya 4, na tutaona mnyama wa kwanza na tutaambiwa anafananaje. Danieli anasema hivi, Danieli 7 mstari wa 4, na wa kwanza alikuwa kama simba, naye alikuwa na mabawa ya tai, Nikatazama hata mabawa yake yakafutuka manyoya, akainuliwa katika nchi, akasimama juu ya miguu miwili kama mwanadamu, naye akapewa moyo wa mwanadamu. Mstari wake wa 5 inasema hivi: natazama mnyama mwingine wa pili kama dubu, naye aliinuliwa upande mmoja, na mifupa mitatu yake ya mbavu ilikuwa kinywani mwake, katika meno yake. Wakamwambia mnyama huyo hivi, inuka ule nyama tele. Mstari wa 6, Biblia inasema, na kisha nikatazama, na kumbe mnyama mwingine kama chui, na juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne kama ya ndege. Mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne, akapewa mamlaka. Mstari wa 7 mpaka 15. Nitakusomea aya chache kwanza, alafu nyingine baadaye. Biblia inasema katika Danieli sura ya 7 aya ya 10 na aya ya 7 na kuendelea inasema hivi: baadaye nikaona katika njozi ya usiku, na tazama, mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana. Alikula na kuvunja vipande vipande na kukanyaga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali sana na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10. Tunaangalia mnyama wa nne. Wa kwanza tunamuona ya kwamba alikuwa ni kama simba, na kwa sababu alikuwa kama simba, alikuwa ni zaidi ya simba kwa sababu alikuwa na mabawa kama ya tai. Tukaona mnyama wa pili anafananishwa na dubu, na dubu huyu ako na meno ya mbavu, katika meno yake ako na mbavu tatu, zote ziko na maana, na akainuliwa upande mmoja, kumaanisha upande mmoja ndio uliokanyaga chini na upande mwingine ukawa umeinuliwa. Katika mnyama wa tatu akafananishwa na chui, na chui huyu ni wa kutisha sana, anafananishwa na chui aliye na mabawa kama za ndege, mabawa manne, na anakuwa na vichwa vinne, sio kichwa kimoja. Alafu mnyama wa nne huyu sasa ni mnyama wa kutisha, ni wa kutisha zaidi kiasi cha kwamba hata hana umbo, hana sura yoyote, hawezi fananishwa na mnyama yoyote wa porini wala wa kufugwa. Inakuwa ni mnyama wa kutisha mpaka Danieli anataka kujua mnyama huyu ni wa aina gani. Kwa hivyo sasa moja kwa moja nitakupeleka katika mnyama huyu nikuonyeshe zaidi Danieli anasema nini katika mnyama huyu. Katika sura hiyo ya Danieli sura ya 7 tunaendelea, tulikuwa tumesoma aya ya 7 na kuendelea, tutasoma mpaka mstari wa 15. Biblia inasema nini? Danieli 7 nitasoma aya ya 8 mpaka aya ya 11. Biblia inasema, nikaangalia sana pembe zake, na tazama, pembe nyingine ikazuka kati yao, nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele zake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa. Na tazama, katikati ya pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu, na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu. Na tazama, hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi. Mavazi yake yaliyokuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufu safi. Katika kiti chake cha enzi kilikuwa ni miali ya moto na gurudumu za moto uwakao. Mto kama moto ukatoka katika mbele zake, ukapita mbele zake. Maelfu na elfu wakamtumikia, na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake. Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunuliwa. Nikatazama wakati huo, kwa sababu ya sauti ya yale maneno makubwa aliyosema ile pembe. Nikatazama hata mnyama yule akauawa, mwili wake ukaharibiwa, akatolewa, akateketezwa kwa moto. Kwa hivyo ndugu mtazamaji na msikilizaji, tumeona wanyama wanne, lakini mnyama huu wa nne ameelezewa kwa takriban aya zaidi ya 8. Unaposoma Danieli 7 mstari wa 7 mpaka 15, mnyama huyu ameelezewa. Na baada ya mnyama huyu Danieli anasema nikamwona mmoja kama mzee wa siku. Na anaposema nilimwona mmoja kama mzee wa siku, tena ameketi na kiti cha enzi kikawekwa mbele yake. Huyu ni kumaanisha ya kwamba baada ya wafalme hawa kuna kuja na mmoja Danieli amemwita mzee wa siku. Tutamfafanua, tutamueleza. Wanyama hawa tutaeleza ndani ya Biblia ni kitu gani, na baada ya hiyo utaelewa zaidi Danieli anamaanisha nini anapoongea juu ya huyu mnyama wa nne. Kwa hivyo moja kwa moja itabidi twende sasa Tuweze kupambanua huyu mnyama na hawa wanyama wengine wanawakilisha nini katika masuala ya kiunabii. Moja kwa moja sasa tutabidi tusonge mbele tuone Danieli anasema nini katika unabii huu wa Biblia. Unaposoma katika kitabu cha Danieli sasa 7 aya yake ya 12 mpaka 15, na usije ukasema na kupeleka mbio, bado nitaelezea wanyama hawa moja kwa moja. Ningetaka kwanza tupate kuelewa maandiko, tuyasome ili tunapokuja kuyaelezea kwa mafungu mengine tuweze kujua Mungu anataka tujue nini. Danieli 7:12 mpaka 15 inasema, na kwa habari za wale wanyama wengine walinyang'anywa mamlaka yao, walakini maisha yao yalidumishwa kwa majira, wakati na majira. Nikaona katika njozi ya usiku, na tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu mbinguni ya mbingu, akamkaribia huyu mzee wa siku, akamleta karibu naye. 14 inaendelea inasema, naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na mataifa na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo hayatapita kamwe. Ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Mstari wa 15 Danieli 7 anasema, basi mimi Danieli roho yangu ikazimia mwilini mwangu, na hayo maono ya kichwa changu yakanifadhaisha. Kwa hivyo Danieli anasema ya kwamba ndoto hii ya wanyama hawa na hata zaidi mnyama huyu wa nne ilikuwa ni ya kutisha na zaidi ikawa inamsumbua. Sasa twende katika uchambuzi na tuweze kujua anamaanisha nini. Danieli katika Danieli 7 aya yake ya 16 mpaka 18 anasema hivi, mstari wa 16, nikamkaribia mmoja wao waliosimama karibu, nikamuuliza maana kweli ya haya yote. Basi akaniambia, akanijulisha tafsiri ya mambo haya. Kwa hivyo tunaposoma Danieli sura ya 7 ni mambo ambayo yameelezwa katika mfano, lakini yana tafsiri. Ndiposa Danieli anapatiwa tafsiri ya hawa wanyama wanne. Mstari wa 17 na 18 Danieli 7 anasema hivi, wanyama hao wakubwa walio wanne ni wanyama wanne watakaotokea duniani. Oh, kwa hivyo hawa wanyama wanawakilisha wafalme wanne watakaotokea na kumiliki dunia. 18 anasema, lakini watakatifu wake aliye juu wataupokea ufalme na kumiliki ufalme milele, naam hata milele na milele. Kumaanisha kuna wafalme wanne wanatokea kama superpower duniani, na baada ya wafalme hawa kutoweka, watakatifu wake Mungu wa Kristo watachukua mamlaka, watachukua ufalme, na ufalme wataumiliki milele na milele. Kwa hivyo ndugu mtazamaji, katika Danieli sura ya 2 unaposoma aya 31 mpaka 34 tunaona mfalme anaota ndoto ya wanyama, ya sanamu mkubwa ambaye anawakilisha falme nne, na kuna kichwa cha dhahabu, kuna mikono ya fedha na kifua, kuna kiuno cha shaba, kuna miguu ya chuma, na miguu hiyo ya chuma yanagawanyika na ongezeka na udongo katika miguu ambayo ni vidole 10. Kwa hivyo Danieli sura ya 7 aya 3 mpaka 7 naye anatupatia ndoto ya mfalme Nebukadnezar aliyoota katika Danieli 2. Danieli naye aliyoota Nebukadnezar, Danieli naye anaoteshwa ndoto hiyo hiyo katika kitabu cha Danieli sura ya 7 aya 3 mpaka 7. Na kama tulivyoona, kichwa cha yule sanamu ni Nebukadnezar aliyetawala Babeli kuanzia mwaka wa 605 mpaka 539 BC. Vivyo hivyo ufalme huo unawakilishwa na simba ambaye ni Babeli huyo huyo, akatawala kuanzia 605 mpaka 539 BC. Utagundua mtazamaji ya kwamba miaka kuanzia kabla ya kuzaliwa kwa Yesu, that is BC, miaka ilikuwa inaanza 1000 ikiteremka mpaka 0. Unaona tunashuka kutoka 600 na inarudi mpaka 500. Kwa hivyo natarajia tunapoenda na miaka ya kihistoria tunarudi mpaka 0 BC, na between 0 BC na 4 BC Yesu anazaliwa, na miaka sasa inaanza kupanda mpaka sasa tuko mwaka wa 2021. Kwa hivyo ufalme wa kwanza ambao ni wa Babeli uliowakilishwa katika Danieli 2 na kichwa cha dhahabu cha Ndoto ya Nebukadreza, Danieli anaotesha ndoto hiyo kwa mfano wa simba. Alafu cha pili, mikono ambayo ilikuwa ni ya sanamu ya Nebukadreza katika ndoto iliyowakilishwa wa Medi na Wajemi ama Medians na Persians, Danieli anaiota katika mfano wa dubu ambaye kama unavyoona mikono miwili, dubu naye anakuwa na pande mbili, upande mmoja unainuka na upande mwingine umelala chini, kama tulivyosoma katika Danieli sura ya 7 aya yake ni ya 3 mpaka 7. Ufalme huo wa Medi na Wajemi ukatawala 539 to 331 BC kabla ya Yesu. Na baada ya ufalme hiyo kukazuka ufalme wa tatu ambaye iliwakilishwa katika Danieli 2, uliwakilishwa na ufalme wa Yunani ambao ulikuwa ni kiuno cha shaba. Na katika Danieli sura ya 7 inawakilishwa na mnyama ambaye tumeona ni wafalme, anawakilishwa na mnyama anayefanana chui akiwa na mabawa manne na vichwa vinne. Usijali mtazamaji, sikupeleki mbio, bado tutaenda mnyama kwa mnyama tukiwaeleza ili uweze kugundua vizuri. Na baada ya ufalme ambao Nebukadreza aliota akiona ni kiuno cha shaba, na Danieli akaona ni mnyama wa tatu anayewakilishwa na chui, ufalme wa nne wa chuma ukafuata, ambaye ulikuwa ni Danieli 2:31 mpaka 34. Ufalme huu wa chuma ilikuwa ni ufalme wa miguu ambao ulikuwa ni Roma. Na katika mnyama wa nne, ufalme huu unawakilishwa na mnyama wa nne ambao ni wa kutisha, hata hana umbo, ni wa chuma. Na unaposoma katika Danieli hiyo sura ya 7 aya ya 7 na mpaka 15, utagundua ya kwamba mnyama huyu ako na meno ya chuma, kama vile Danieli sura ya 2 mfalme alioteshwa miguu ya chuma, ambayo ni ufalme wa Roma ulitawala mwaka wa 166 mpaka kabla ya kuzaliwa kwa Yesu mpaka 0 BC Yesu akazaliwa, mpaka mwaka wa 476 baada ya Kristo ama Anno Domini AD. Na baada ya hiyo utajiuliza, na miguu sasa yalipogawanyika, miguu ya chuma yakaingia miguu ya chuma na udongo. Hiyo iliwakilishwa na mataifa ya Europa katika ndoto ya mfalme Nebukadreza, kitabu cha Danieli 2. Hivyo hivyo inawakilishwa katika Danieli sura ya 7 na ndoto ya Danieli ikiwakilishwa na pembe 10 ambayo ni ya mnyama wa nne, mnyama wa kutisha. Kwa hivyo ndugu mtazamaji, nikiwa nimekupatia hiyo mifano ya kwamba Danieli 2 na Danieli 7 ni kitu kimoja, yapaswa ujue ya kwamba Mungu anaponena katika nabii yeyote yule hawezi kunena mara moja. Mungu anapootesha mfalme Nebukadreza kama mfalme wa kipagani, lazima amuoteshe na mtumishi wake, ampatie na mtumishi wake mambo yaliyo ya staha, mambo yaliyo ya kweli. Kwa nini Mungu anene mara mbili, mara tatu? Na kwa nini Mungu arudie rudie? Ni kwa sababu Mungu anataka kuhakikisha ya kwamba mambo ambayo watu wanajifundisha ameyafunua kwa hakika. Kwa hivyo Mungu anaponena nasi katika ndoto, maono ya usiku, ananena nasi mara mbili au mara tatu, kama tulivyoona katika Danieli 2 na Danieli 7. Ninapokusomea katika kitabu cha Ayubu, Ayubu sura yake ya 33 aya ya 14 na 15, Biblia inasema hivi. Job chapter 33 verses 14 and 15 inasema hivi: kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara mbili, ijapokuwa mtu hajali. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito unapoajilia watu, katika usingizi kitandani, ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao. Kwa hivyo Mungu anapotaka kufundisha vitu, anapotaka kutuarifu mambo fulani, lazima anene mara moja, anene mara mbili. Ndiposa unamwangalia Mungu katika Danieli, anamfungulia Danieli 2, anamfungulia Nebukadreza historia ya ulimwengu kuanzia nyakati za mfalme Nebukadreza. Anamfungulia ndoto ya sanamu kubwa iliyokuwa imewakilishwa na wafalme wanne, lakini ufalme wa nne unaogawanyika, inatokea mataifa 10 ya Europa. Vivyo hivyo katika Danieli anamletea sasa nabii wake details ama maelekezo kamili juu ya wafalme hawa ambao Nebukadreza aliwaota Danieli 2. Ndiposa Danieli katika Danieli sura ya 7 anaandika maono ambayo Mungu amefununulia kwa kina kabisa. Na sio hivyo tu, hata sisi Mungu ametufunulia mambo hayo.
Kama nilivyotangulia katika Deuteronomy ama Kumbukumbu la Torati 29:29, Mungu ananena nasi waziwazi katika neno lake na hataki tupotee, na ametufunulia siri yake sisi na watoto wetu. Kwa hivyo ni wajibu wangu, ni wajibu wako tuweze kusoma Biblia, tuweze kusoma ndani ya Biblia na tujue kwamba Mungu ananena na sisi. Ndiposa siku hii ya leo, baada ya kujua kwamba ndoto ya Nebukadneza katika Danieli 2 na ndoto ya Danieli sura ya 7 ni kitu kimoja, ila tu Danieli anafunguliwa zaidi kwa sababu yeye ni nabii, na Nebukadneza anafunguliwa kidogo kwa sababu yeye tu alikuwa ni mfalme aliyekuwa amejivuna, na Mungu alitaka kumwonyesha kwamba baada yako kutazuka na falme zingine tatu zitakazotawala dunia kabla ya Yesu kuja kusimamisha ufalme wake na watakatifu kupewa ufalme. Hata sisi lazima tugundue ya kwamba baada ya falme hizi kuisha, Mungu atasimamisha ufalme wake ambao hauwezi kuondolewa. Katika kitabu cha Danieli sura ya 7 aya ya 26 na 27, Biblia inasema hivi, mstari wa 26, lakini hukumu itawekwa, nao watamuondolea mamlaka yake na kupoteza na kuangamiza hata milele. Kwa hivyo hata tunaona ya kwamba ijapokuwa sisi tuko katika himaya ya mnyama wa nne ama ufalme ambao unawakilishwa na mnyama wa nne wa kutisha, baada ya hiyo Mungu atawanyang'anya mfalme hata mataifa ya Europa ambayo yanashikilia ulimwengu saa hizi, the G7 na wale wanaoshikilia dunia sasa hivi, ufalme wao utaondolewa na ufalme huo utapotezwa milele na milele. Danieli sura ya 7 aya 27, Biblia inasema hivi, na ufalme na mamlaka na ukuu wa ufalme chini ya mbingu zote watapewa watu watakatifu wake aliye juu. Ufalme wake ni ufalme wa milele, na wote wenye mamlaka watamtumikia na kutii. Kwa hivyo ndugu yangu mtazamaji, nataka kukukumbusha siku hii ya leo ya kwamba Mungu anaenda kusimamisha ufalme wake, ufalme ambao hautaondolewa milele, na falme na superpower za dunia hii tunazoziangalia mpaka siku hii ya leo zitaenda kuisha. Wengi wamedhania kwamba Amerika ni superpower, lakini Amerika ni tool, Amerika ni chombo tu kinachotumiwa na superpowers ili kufikia malengo na makusudio ya mnyama wa nne, na tutaeleza hiyo siku za usoni. Lakini kwa leo nataka ujue ya kwamba dunia inaenda kufika ukingoni, maana tuko katika himaya ya mnyama wa nne, ufalme wa nne wa dunia. Na Yesu Kristo akija ataondoa falme za dunia hii, ataondoa mamlaka za dunia hii na atasimamisha ufalme wake. Na ni wajibu wangu na wajibu wako tumwamini Yesu Kristo ili ajapo sisi watakatifu tupewe mamlaka tuweze kutawala katika nchi na dunia nzima, na utawala huo hautaondolewa milele na milele. Tutamtumikia Kristo, tutamtii Yesu na tutamtumikia maisha yetu milele na milele. Wewe ambao hujajipatia maisha yako kwa Yesu, sisi wa Kristo tutakapokuwa tukitawala katika dunia hii, unabii unapoendelea kutimizwa, jiulize utakuwa upande gani? Ni wajibu wako siku hii ya leo ukate uamuzi kumwamini Yesu Kristo. Mungu aweze kukubariki tutakapofuatilia katika kipindi cha 4, unabii wa 4 ama unabii wa Biblia katika kitabu cha Danieli sura hii ya 7. Tutaenda sasa kwa kina tuangalie falme hizi 4. Kipindi kitakachokuja tutaongea falme mbili tu peke yake, hataongea mengi. Tutaongea ufalme wa kwanza wa simba na ufalme wa pili wa dubu. Baadaye tutakuja ufalme wa tatu wa chui na kisha ufalme wa mnyama wa kutisha wa nne. Kisha tutaongea juu ya pembe anayezuka na kuanza kuvuruga pembe zingine ambaye ni ufalme mwingine. Lakini kwa leo Mungu aweze kubariki unapoendelea kufuatisha mambo haya. Hebu jaribu tuombe pamoja ili Mungu aweze kukubalika maishani mwako. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, namleta mtazamaji mbele zako pamoja nami. Tukuamini Yesu, na wale ambao wanakata uamuzi wakubali Yesu na wapokee, ili pamoja tunapozaliwa upya turithi ufalme Baba ambao umetuandalia tuweze kutawala dunia nzima pamoja nawe Kristo. Ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu. Amen. Na Mungu aweze kukubariki sana.